Nimshukuru sana Aunty Ezekiel, Steve Nyerere na rafiki yangu sana dada yangu Sergeant ambao tumekuwa wote. Steve Nyerere yeye pamoja na kwamba amejiuzulu, mimi sasa kwa sababu Steve Nyerere ni sehemu ya wanayanga, nimeshamteua kuwa msemaji msaidizi wa Yanga Africa kwa mamlaka nilionayo. Na yeye atakuwa anasemea huku huku mitandaoni tu, afanye press wala wapi. Kwa hiyo Steve, tayari wewe ni msemaji msaidizi wa klabu kubwa kupita zote nchi hii. Jisikie uko huru na utaendelea kusemea. Hawawezi kukuhangaisha kina Diamond wale watoto wadogo. Mimi nishakupa mamlaka hayo tayari. Kwa jina la Jacob Steven huwa namtania, kwa hiyo msichukulie. Ukubwa wa jina lake na mwili wake na kipato chake havilingani. Si kwamba lofa, lakini Jacob Steven alitakiwa awe katika level ya waigizaji wakubwa wa Kimarekani, wakubwa wakubwa sana, kwa sababu ni mtu maarufu, amefanya makubwa na wengi hapa. Nilikuona shekhe wangu hapa alikuwa anatoa dua, ni mtu msomi. Sijui kama mnajua kama mzee ni msomi mkubwa wa mambo ya dini. Nafahamu?
Alhaji.
Sio Alhaji, amesoma Maka. Ukisema Alhaji unakuwa unakosea. Ni msomi, amesoma King Abdulaziz au Jamia amesoma. Amesoma Madina au King Abdulaziz Maka. Ni msomi wa mambo ya kidini kweli kweli. Lakini kaamua kuwa na nyinyi. Sasa hawa watu hawatakii wafe wakiwa maskini. Wamefanya mambo makubwa. Tengenezeni azimio, ondokeni na azimio hilo, linaweza likazalisha hata kama sio kizazi cha sasa, kizazi kijacho ambacho kitalipa na kitakuwa na wasanii matajiri. Ndugu zangu, hilo ndio ombi langu. Mwisho niwashukuru sana. Jana nilipata mapokezi makubwa sana ambayo yalinipa faraja sana. Sijawahi kupokelewa vile. Nilivyohama Simba kwenda Yanga nilipokewa vile. Jana ni mara ya pili. Mapokezi ya jana yamezidiwa kidogo na yale niliohamia siku niliohamia Yanga, yamezidiwa kidogo. Kwa hiyo nawashukuru sana waigizaji, kakaangu Mtambalike Singo Mzaramu mwenzangu, uliandaa mapokezi ya kifalme sana, nakushukuru sana. Lakini ndugu yangu Jimmy Mafufu, msemaji mwenzangu, nakushukuru sana wewe, tumeshirikiana katika kuhakikisha kwamba napata mwaliko huu. Lakini kakaangu Mchoma, mwenyekiti wangu, siku hizi umeacha kuandika mambo yetu ya mpira, rudi uandike. Lakini mwisho kabisa kabisa.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.